Mambo haya matatu ndo ambayo yatakufanya kijana uache kulalamika, uache kulialia shida, hasa unapokutana na watu ambao wamefanikiwa. Watu wengi wanafikiri labda akikutana na tajiri akiwa analialia sana shida, anajinyenyekesha sana, basi ataonewa huruma, atapewa pesa. Hapana. Kuwa na mambo haya matatu, tajiri yoyote atakutafuta mwenyewe na wewe unaweza ukafanikiwa na ukapata connection mapema. Jambo la kwanza, kuwa na ujuzi, kuwa na skills. Unapokuwa na skills, maana yake una provide value. Ili tajiri akisema kwamba namtafuta mechanics, labda mtu wa kuchomelea magari, basi jina lako litajwe kwa sababu una huo ujuzi. Kwa hiyo wewe utakuwa unatoa thamani kwenye maisha ya mtu na yeye ataweza kukulipa pesa. Hapo ni lazima utapata connection nyingi na hutokutana na tajiri mmoja wala wawili. Kama una ujuzi utakutana na mamilioni ya watu duniani kote. Lakini kitu cha pili, tengeneza trust katika huo ujuzi ambao unao, katika hiyo huduma ambayo una provide, ili watu wainunue kwa pesa na wewe uweze kupata kipato chako. Hakikisha unatengeneza uaminifu. Watu wengi sana huwa wanapoteza milango mingi ya mafanikio kwa watu kwa sababu mara ya kwanza anaweza kawa anafanya kwa uaminifu, lakini baada ya hapo anaanza kuwa mwizi, mdokozi, anaanza kuchakachua. Kwa hata katika biashara unayoifanya hakikisha unajenga uaminifu. Lakini kitu cha mwisho, hakikisha una provide consistent delivery. Yani hakikisha thamani yako ambayo unaitoa kwa watu inakuwa consistency, maana yake usipunguze. Yani kama leo hii tulikuja kununua kwako vitu vyenye ubora fulani, basi tuhakikishe kwamba hata tukija baada ya miezi 2 tunakuja kununua kitu chenye ubora ule ule. Kwa hiyo acha kupunguza ubora au acha kutoa matokeo ambayo hayafanani na yale ya mwanzo. Yani nadhani hapa naeleweka vizuri kwamba unatoa kitu katika ubora fulani, lakini baadaye mtu yule yule labda akija unampunguzia ubora, au kuna namna fulani unakuwa unachakachua, au kuna namna fulani unakuwa yani unapunguza ile thamani ambayo ulikuwa nayo mwanzo. Kwa make sure ile thamani ambayo ulianza nayo unamaliza nayo ile ile. Hiyo tunasema ume provide consistency delivery, ili watu waweze kukuamini na waweze kukua karibu na wewe na kufanya kazi na wewe. Hapo utakuwa umefanikiwa kijana, hata kama maisha yako ni magumu, utaanza kuona taratibu yanabadilika.